Kitaa, pole pole kwa msiba. Mtoka wa karibu. Sisi vingi umeshazungumza tayari. Tungependa kujua labda na muda gani na Dida tangu kama
Dida nafahamiana naye tunaenda mwaka wa, nafikiri ni mwaka wa 10 sasa hivi. Na mwaka wa 10 of course tumekutana Times FM kama ambavyo mnajua watu wengi, na wakati tunakutana naye Times FM mimi nilikuwa kama by accidentally, unaitwa kama bahati mbaya tunaingia kwenye kipindi cha Mitikisiko ya Pwani kipindi kile, au sio? Mitikisiko ya Pwani, mwisho wa siku basi ndio ikaja nikaingia kwenye Mitikisiko ya Pwani, ndo basi tukaingia kwenye moja, tukawa tuna chemistry nzuri. From there Mwenyezi Mungu katujalia, tumekuwa na chemistry nzuri mpaka tunakaa mnatuona tunatoka Times, kila sehemu tunapoenda tunatoka pamoja mpaka Wasafi FM. Kwa hiyo yeah, ni dada yangu, ni mama yangu, ni kipenzi changu pia. Ndio.
Dida imemchukua kuumwa kwake muda gani mpaka kufikia mauti?
Ni kama wiki mbili kama ambavyo nimesema, wiki mbili ndio amekuwa serious sana, na wiki mbili hizi alikuwa na ndo analalamika ni vidonda vya tumbo ambavyo tulikuwa tunavijua watu wengi. Kwa hiyo it's just 2 weeks imemchukua mpaka kuweza kuingia kwenye nini, mpaka kupoteza uhai wake. Ni wiki mbili tu kwa kweli, yani ni wiki mbili pekee.
Ukiacha labda ni kama mfanyakazi mwenzako umetoka naye Times, umefanya naye Wasafi, lakini binafsi Dida alikuwa ni mtu aina gani?
Dida ni mama, ni dada yangu, ni mtu wangu wa karibu, nampenda sana. Amekuwa akihusika hata kwenye familia yangu, nikigombana na mke wangu, familia yangu, Dida anahusika kwa namna moja au nyingine, na anajua siri zangu nyingi sana. Umenielewa vizuri eh?
Pole sana.
Okay, kwa hiyo anajua vitu
Vingi.
vingi. Yeah.
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana.
Yani
Unajua
ni
pole sana kaka.
tunashare vitu vingi kama familia. Yeah.
Taarifa ya msiba wewe ni miongoni umeipata au ulikuwa uko naye hospitali mpaka anatoa mauti?
Dada alikuwa anaumwa, nafikiri wengi walikuwa wanauliza, hata ukiangalia kwenye kipindi tulikuwa hatusemi kwamba nini ambacho kimetokea, au sio? Tulikuwa tunajua kwamba dada anaumwa, lakini tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba baada ya muda fulani.
Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana. Pole sana kaka. Najua ni ngumu sana bro. Pia labda kati kipindi gani cha mwisho ambacho ulifanya naye unakumbuka nini? Kipindi cha mwisho kufanya naye mpaka sasa anakuambia bwana, ndugu yangu mimi naumwa, sitaweza kuja kwa leo, naomba tuendelee.
Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa tumepanga tusafiri kwenda na SGR, treni ya umeme kuelekea Dodoma, tufanye kipindi tukiwa kwenye treni. Kwa hiyo akaniambia, bwana Idrisa, mimi kwa saizi bado afya yangu sio nzuri, lakini kama ambavyo nilikuwa naamini kwamba ni mapito, mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa. Mwisho wa siku ndio hicho ambacho kimekuja kutokea. Kwa hiyo tunaikumbuka hiyo moment ya mwisho. Atakwambia bwana Idrisa, hatuwezi bwana tena kwa sababu unajua mimi naumwa nini na nini na nini, kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah.
Katika kifo cha Dida, vifo vingi ni funzo kwa watu wengine. Kifo cha Dida ni funzo, yani watu wengine wanapata funzo gani kupitia kifo cha Dida, mtu ambaye labda ni kipenzi cha watu wengi, kila mtu sikia da Dida, da Dida. Ni kitu gani ambacho ni funzo, ni kitu ambacho kitakumbukwa sana kwa Dida?
Wanadamu tukumbuke kwamba kulu nafsi zalikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Leo kila mtu aamini, mimi mwenyewe kama siamini, kwa sababu natamani hapa hapa kwenyewe najua mvua inanyesha, natamani kama nione kama nashtuliwa, nione kama nilikuwa naota, unajua zile, kwa sababu lakini tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza wa yote. Mwenyezi Mungu ndo anapanga uhai wa binadamu. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anaamua kwamba mwana huyu binadamu namchukua saa ngapi.
Kwa hiyo kulu nafsi dhalikatul mauti ya.
Idris, mimi nikwambie pole kwa mara nyingine tena.
Aya, asante asante kaka.
Kifo cha Dida ni kifo cha mtu maarufu kama unavyosema ni funzo.
Yeah.
Unaona ufanyaji wa kipindi chenu utaendaje bila ya Dida?
Na pengo kubwa, wewe unafahamu, unajua kama ni mtu ambaye nimetengeneza naye chemistry, umesomea utangazaji unafahamu, ni mtu ambaye tulikuwa nimezoeana naye. Kwa kuanzia leo naanza maisha mapya tena. Je, tutakopi na mtu ambaye atakuja mbele yangu ama itakuwaje? Basi tumwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ataamua.
Shukrani sana kaka. Pole sana.
Alright, asante. Aya, asante kaka.